Mtazamaji wa KM Media 5, nafikiri leo nipo na mtaalamu mmojawapo wa Mweka. Hawa ni watu ambao wapo kwenye utalii lakini katika engo ya training. Vipi hali kaka?
Salama kabisa.
Unatambulika kwa majina gani?
Naitwa Juma Saidi Mkhaimari.
Juma Saidi, wewe upo kama nani hapa?
Mimi nipo kama msimamia maonyesho haya kwa na mwenzangu, lakini vile vile mimi ni mkufunzi wa kutengeneza madude katika chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka.
Huyu simba tukimwangalia ni simba ambaye kabisa tunaona kabisa huyu ni mwenyewe mwenyewe, sio toi wala hajapitia. Imefanya nini utaalamu mpaka aje kutuonyesha katika maeneo maonyesho ya Sabasaba?
Huyu ni simba ambaye amewindwa kutoka porini. Baada ya hapo tayari tunamchuna ngozi kitaalam kabisa. Baada ya kuchunwa tayari, kumbuka hii ni training, na hii kozi tunaitoa pale chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka kwa wanafunzi ambao wanasoma kozi ya Captive Wildlife Management and Taxidermy, ambao wanajifunza hii kutengeneza hii inaitwa trophy.
Yeah.
Kabla hajafikia hapa unakuwa tunakwenda kumuinda kule porini, tushampata ile ngozi tunamchuna kitaalam. Baada ya kuchuna kitaalam tayari tunatengeneza kitu kinachoitwa modi. Modi njoo nikuonyeshe hapa jinsi inavyotengenezwa. Hii modi inavyotengenezwa hapa, tunachukua kemikali hizi hapa. Hii kemikali inaitwa tina, kuna kemikali inaitwa resin, kuna kemikali inaitwa hardener. Ukichanganya hii mixer yake unaichoma kwenye fiber, inapatikana kitu hii ni fiber.
Fiber, hii ni fiber eh? Ah.
Inapatikana kitu kinachoitwa modi.
Ah. Unaona mpenzi mtazamaji, hii ni modi.
Hii ni modi. Sasa modi inatengenezwa katika maumbo mbalimbali. Kuna umbo la simba, umbo la swala, umbo la mnyama yoyote unayemtaka. Baadaye ile ngozi baada ya kutengeneza unaivisha katika hii modi, ndio anatokea mnyama kamili ambaye amekamilika kama unavyomuona huyu simba au unavyoona swala.
Yeah. Ni swala.
Na huyu kuku
Huyu kuku inakuwaje? Maana naona kila kitu cha kuku hapa.
huyu kuku ni mwenyewe tumemchuna vizuri, tumemweka vizuri, ila amevishwa bumbu bandia kwa ndani ambayo yenyewe inatengenezwa kwa hautumii modi. Kuna material ambayo inatumika kutengenezea umbo la huyu mnyama. Kwa hiyo hii ni kazi ya wanafunzi wenyewe wanafanya. Baada ya mwanafunzi akishakuwa kwenye chuo chetu, akishafikia level fulani ya ufaulu, ili afaulu anatengenezea kuku anakuwa amefuzu katika kutengeneza. Hii kozi inaitwa Captive Wildlife Management and Taxidermy, ambapo mtoto atajifunza kuanzia ngazi ya basic certificate, akifaulu atakwenda ngazi ya technician, baadaye anakwenda kwenye ngazi ya diploma. Wakati anasomea hiyo vile vile alikuwa anasomea pia mafunzo ya jeshi husu ambao ni
Nionyeshe
wanafunzi. Baada hapo akimaliza hapo tayari anakuwa na fursa nyingi za kujiajiri, awe mkakamavu hasa.
kwa lazima awe mkakamavu hasa.
Kwa anakuwa na chance kubwa ya kujiajiri mwenyewe kutengeneza hizi, na kama atakuwa miaka 25 huko chini yake, basi hata kwa ajili ya serikali katika taasisi zetu zingine kama unavyoona TAWIRI, kama unavyoona TAWA au TANAPA au Ngorongoro.
Mmejipangaje sasa kutoa elimu hii? Kwa sababu mnavutia hasa, mtu akija hapa akiangalia, cha kwanza anataka kupiga picha na hao wanyama, kwa sababu wana experience ile wildlife yenyewe kabisa. Mnaendeleza vipi badala ya Sabasaba?
Hii baada ya Sabasaba kwa maonyesho haya huwa wanafunzi wanavutiwa, huwa wanaomba kwenye vyuo vyetu. Wanaomba, wanakwenda, na sisi maonyesho mengi tunakwenda. Kwa hiyo maonyesho mengi tunakwenda na tunasajili wanafunzi online na tunazidi kuelimisha watu mbalimbali. Na kama nyinyi kama watu wa media mmetusaidia leo. Mmekuja hapa mmetuhoji na imani elimu mtaifikisha, sababu watu wengi hawajui.
Hawajui.
Hawajui kama sisi tunatoa elimu hii.
Yeah.
Kwa sisi muende mbali zaidi mkaelimishe watu zaidi ili watu waijue hii inatolewa Mweka, na vile vile tunafanya biashara. Mtu yoyote ambaye anataka kutengenezewa kama simba huyu au kuku au mnyama yoyote, anakuja pale chuoni anaweka oda, tunamtengenezea simba wake.
Simba wake.
Na huwa wanafunzi nao vijana wengi tunaambia waje sasa wajifunze, wachukue hii kozi, wajifunze, waelewe, na wananchi kwa ujumla kwamba mwafikishie elimu hiyo ili wapate kujua zaidi.
Ili tuweze kubaki na huyu simba, ana uwezo kukaa muda gani bila kuleta shida yoyote?
Huyu simba anatakiwa asikae kwenye jua, asikae kwenye maji maji au kwenye mvua mvua, vile vile asishikwe shikwe. Na vile anahudumia baada ya sita huwa tunamsafisha na kuwa salama. Anaweza akadumu hata miaka 100. Sio simba tu, hata wanyama wengine wote unavyowaona.
Hata miaka 100.
Hata miaka 100 hadi 200, mradi tu asiharibike. Anaweza kukaa muda wote huo. Na ni maonyesho mazuri tu kwa sababu ni pambo zuri kwa jamii.
Yaani kwa sababu ni kitu kabisa, ukiangalia kila kitu unachokiona. Mimi nimeenda Ngorongoro, lakini kila ninachokiona hapa ni yule yule simba ambaye sio simba ambaye unasema kama mwepepesa kuna plastiki au nini, ni ngoma yenyewe.
Huyu simba ni mwenyewe kabisa, sababu huyu simba unavyomwangalia tumemvisha ngozi yenyewe Meno yenyewe, kucha zenyewe, na amekadiriwa katika umbo lake vile vile kama lilivyo. Kama nilivyokuambia ndani kavishwa umbo la bandia ambao ni modi, ambao yenyewe limekadiriwa katika umbo la simba vile vile, ambaye anakadiriwa kubwa na ukubwa wake kutokana na ukubwa wake wa ngozi. Na unaona sasa ametunzwa vizuri na amekaa vizuri mpaka palipofikia. Na ni mwenyewe kabisa.
Na ni mwenyewe.
Yes.
Lakini utaalamu wa kuku, haya manyoya mnaweza vipi kuya bind? Yani manyoya mpaka yaonekane vile vile kama kuku mwenyewe, kwa sababu huyu ni kuku mwenyewe kabisa, yani sio papasa papasa.
Huyu kuku ukimwangalia huyu kuku tumechuna ngozi ya kuku mwenyewe kabisa.
Yeah.
Tukatoa vitu vya ndani, tukamvisha nani umbo bandia, tukamvisha vizuri, na vile vile tumempiga dawa ili ngozi isiharibike, miguu isiharibike na kichwa kisiharibike, aendelee kudumu muda mwingi bila kuharibika, na anaweza kudumu miaka mingi sana kama atatunzwa vizuri, hata miaka 100, 200 anakaa tu, hana shida yoyote.
Na huu utaalamu unachukua muda gani mpaka uweze kuwa na utaalamu huu?
Huu utaalamu tunatoa pale chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka kuanzia ngazi ya basic certificate mwaka mmoja, atakwenda technician mwaka mmoja, atakwenda diploma mwaka mmoja, anakuwa amefuzu kabisa, anaweza kajiajiri mwenyewe kama hii, kwa sababu hii kazi pia wamefanya wanafunzi kama hivi ngazi ya technician mpaka watakuwa wamefuzu.
Na anaweza kutolea kitu kama hichi. Mimi nikushukuru sana mwakilishi wa Mweka. Nafikiri hii tulichotuonyesha hapa ni very exclusive ambayo sehemu nyingine huwezi kukiona kwa haraka haraka, na Watanzania wengi hawajui kwenye swala hili, lakini mmetupa nafasi, mmekuja kutembelea leo kwenye Sabasaba, mnawaonyesha Watanzania raha ya utalii ikoje, lakini vile vile nimeonyesha ni utaalamu ambao huwezi kupata sehemu nyingine yoyote, lakini kwa Mweka mnaweza kupata elimu hii kuanzia level ya certificate, diploma, kwa mwaka mmoja mmoja unakuwa na wewe umefuzu kabisa. Simba wako kama huyu una uwezo ukamtengeneza ukamweka kwenye sitting room yako akapoa, au sehemu yako ukawa na wewe na maonyesho yako ya nyumbani wakapoa wanyama vizuri kabisa. Endelea kufuatilia KM Media 5 kwenye platform zetu zote ukiwa na Mlindwa Shorts. Nafikiri nipo na mtaalamu hapa Mweka, mambo yanakuwa ni super kabisa. Tupo maeneo ya Sabasaba. Asante sana mkuu.
Asante sana. Nikiongezea hapo mkuu, ili kujiunga na chuo chetu anaingia tu kwa mtandao wa NACTVET, anatafuta chuo cha Mweka, anajiunga kirahisi zaidi.
Mmeelewa hiyo eh? Mnaingia zende kwenye website mnaandika pale mweka dot,
Ni www.mwekawildlife.ac.tz website yetu.
imeenda hiyo.
Shukrani sana.
Asante sana.